Mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu, niko na furaha sana siku ya leo tena kufika mbele yako na kuweza kuletea neno ambalo niko nalo. Na leo hii nataka tuangazie hii tabia ya kulalamika. Mwanzo 19:15 inasema ya kwamba hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. 16 inasema ya kwamba akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomuhurumia, wakamtoa nje. Mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma. Mungu ameagiza malaika, ametuma malaika wake wakuje waponye mtu wake. Malaika wanapofika, huyu mtu anaona kama ni kawaida tu, kwa sababu watu wa kulalamika huwa wanachukulia maneno inakuwa kawaida tu. Lut ametumiwa malaika, hata yeye anaona ni kawaida tu. Malaika wanasema ondoka, usikawie, yani ondoka mahali hapa. Mungu ametutuma tukaweze kuondoa mahali hapa, mahali hapa panaenda kuharibiwa. Watu wamekuwa na hiyo mazoea ya kulalamika. Utakuta kwa maisha mtu anapenda kulalamika tu, kulalamika tu. Watu wanafanyiwa mambo mazuri lakini wanalalamika. Unaweza saidia mtu wakati ako na shida, wakati huyo mtu anatoka mahali hapo akisonga mbele, unakuta tena pengine anaweka tena hiyo shida ambayo aliyokuwa nayo ambayo umemsaidia, badala hata aelezee ule mtu mwingine ambaye ameweza kupata ya kwamba nimeweza kusaidiwa kwa hii shida ambayo nilikuwa nayo. Unakuta mtu anasonga mahali pengine anaweza kulalamika. Kulalamika haijaanza leo, ndugu mtazamaji. Kulalamika imekuweko, kulalamika iko na watu ambao walitutangulia na wakao watu wa kulalamika. Tumeona maisha yao jinsi yalivyokuwa. Na watu wa kulalamika kwa mara mingi si watu wa kufaulu katika maisha yao. Ukiwa ni wewe ni mtu wa kulalamika, kila kitu tu ni kulalamika. Ukitaka kusaidia mtu unalalamika. Kuna hata wale wengine utaendea mtu akusaidie, lakini huyu mtu baada ya kukusaidia utakuta tena analalamika. Utafikiria mtu amekusaidia kwa uzuri, lakini unapoondoka tu mahali ambapo mtu huyo ako, anaanza kulalamika. Oh, fulani amekuwa hapa, nimemsaidia. Anaanza kulalamika tu, kulalamika tu. Watu wa kulalamika tumeona maisha yao haijakuwa mzuri. Hata kwa Biblia tulikuwa na watu ambao walikuwa wanalalamika tu, licha ya kwamba Mungu alikuwa nao, alikuwa ako na uwezo ya kuwasaidia kila wakati, kila ambacho wangependa kupata, lakini watu walijitokeza kulalamika tu, wanalalamika tu. Yaani utakuta kama hata ni kwa nyumba, kuna ule mtoto anapenda kulalamika tu, yaani hata umfanyie nini anasema mimi nyumba wamenipakua, wanafanyia hivi. Yaani watu wa kulalamika. Leo hii nataka uchitambue kama wewe ni mmoja wa watu ambao wanapenda kulalamika, na ujue ya kwamba kama utaendelea na kulalamika hautafaulu. Nataka kuanzia leo ubadilishe mawazo yako, ubadilishe tabia yako. Usiwe mtu wa kulalamika lalamika kila wakati. Badilisha mawazo yako, ujifunze sasa kushukuru kwa kile ambacho unapata. Kama ni kusaidiwa, mtu amekusaidia, ujifunze kushukuru na kuridhika na kile ambacho umepata. Kama umesaidia mtu, usishinde ukiambia watu nimesaidia huyu, nimesaidia huyu. Hiyo sio utakuwa unafanya, yani hiyo ni kulalamika unafanya. Kama umesaidia mtu, msaidie na wewe unyamaze na hiyo ishe hivyo. Lakini tabia ya kwamba unalalamika tu, hiyo kitu yani imekuwa yani kitu ya kukera sana. Kwangu mimi nimeona hili jambo si mzuri, kwa sababu nimekuwa nikiona watu wakisaidiwa mahali na kwa muda mchache utaona tena ule mtu ambaye ameweza kusaidiwa na watu anarudi tena kulalamika. Pengine ulikuwa na shida kubwa sana, watu wakaweza kusaidia kulingana na uwezo wao. Hawakuweza kufikia vile wewe ulitaka, lakini waliweza kusaidia kulingana na uwezo ambao ulikuwa. Kila ambacho unafaa kufanya ni kuwashukuru. Na kama hutaweza kuachana na maisha ya kulalamika, ujue ya kwamba utapotelea. Unakuta mtu ako na shamba eka moja, analalamika ningepata eka mbili. Akipata eka mbili, analalamika ningepata tatu. Sasa mtu anasema yani ningesaidiwa tu, Mungu angenichalia tu ninunue gari, gari yote tu. Akishanunua gari anaanza kuangalia ningenunua ingine. Yani anasema ningesaidiwa tu nianzishe kabiashara kadogo tu. Anapoanzisha anaanza kuangalia sasa hii biashara yangu ni ndogo. Yani Kulalamika. Kuna mtu wako mahali hapo, pengine kazi yako imeisha, usilalamike. Kuna watu wengine pengine wanataka kwenda safari, hilo gari ambalo ungeondoka nalo limeenda limekuacha. Usianze kulalamika, hilo gari limeniacha. Hujui kwa nini hilo gari limekuacha. Limekuacha na sababu. Mungu ako na sababu katika maisha ya watu. Usishinde tu ukilalamika, gari limeniacha, ningeenda na unaanza kulaani. Kulaani. Tunaona wakati mwaka inaanza, watu huwa wanalaani, wanalalamika. Kwa heri 2020, kwa heri 2021, kwa heri 2022, yani kwa heri yani mtu analalamika, analaani. Anasema 2020 ulinitesa, 2020 unalaani, unalalamika kwa kitu ambacho kimeshapitishwa na yote ilikuwa mipango ya Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa tushukuru kwa kila jambo, kwa mema na kwa mabaya. Wakati uko na shida ushukuru, wakati uko na mazuri kumbuka pia kushukuru. Usiwe tu ati unalalamika na kulaani. Kuna watu wanalaani mpaka mwaka. Yaani mtu unalaani mwaka uliopita na hujui mwaka huu, mwaka ambao unaingia uko namna gani. Yaani unalalamika, unaona mwaka iliyopita. Sasa wakati unalalamika unafikiria nani alikuwa anakuchunga huo mwaka na nani anaenda kuchunga huo mwaka? Si ni Mungu ni ule ule tu. Lakini badala wewe umshukuru useme Mungu, nimeshukuru kwa kuweza kunifikisha siku ya leo. Niongoza hata wakati huu mwaka nao ukanionekanie, ukanifanyie mambo fulani. Mambo haya yaelekeze kwa Mungu. Wewe unalalamika tu. Wakati Lut aliambiwa aweze kuondoka, na ukumbuke hawa ni malaika. Wameingia, wamelala katika chumba chake, wamelala na yeye, ambao hao wametumwa na Mungu. Wamelala na yeye katika chumba chake. Asubuhi imefika, wanamwambia, naam, sasa huu mji uko tayari kuangamizwa. Ondoka, ondoka, ondoka. Hiyo kazi ambayo unaambiwa, unaona mateso ika, ondoka. Leave. Ondoka, ondoka. Wachana nayo. Ondoka. Mambo ambayo inakusumbua, ondoka tu, yaondokee tu. Kama utakuwa na tamaa ya kutaka vitu vikubwa vikubwa, unasumbuana na watu kwa kitu ambacho unaona hakika hiki, yani ningepata lakini kinashindikana, ondoka, ondokea mambo hayo, ondokea tu, ondokea tu. Mungu ako na sababu. Mungu amekuandalia mambo mema pale mbeleni. Ondoka. Huyu mzee alipoambia ondoka na mke wake na pindi zake, na ukumbuke huyu Lutu alikuwa na pindi wengine ambao walikuwa wameoleka, na hata yeye alijaribu kuwashawishi wakweze, akisema tumeambiwa hivi tukaweza kuondoka, ebu sikieni, tumeambiwa. Lakini kwa sababu wale watu walikuwa tu wa kulalamika, wakashinda huyu Lutu naye anaongea vitu gani? Na Mungu akaambia malaika, sasa muondoeni. Akakawia kawia. Hii kukawia kawia ndio inatumaliza, ndugu mpenzi mtazamaji, ndio inatumaliza. Utakawia kawia mahali ambapo unaona maisha imekuwa ngumu, utakawia kawia, utakawia mahali hapo, utaangamia. Na kwanza kwa kutazama nyuma, unaambiwa tazama mbele, tazama mbele. Maneno hii si yangu. Enda katika kitabu cha Mwanzo 19:15 na uyafuatilie, utapata yako hapo. Wakati malaika waliona huyu Lut amekuwa mtu wa kulalamika ndani ya roho yake, anaanza sasa kulalamika akisema ya kwamba sasa huko ninakoenda. Utakuta ya kwamba Lutu naye anaanza kulalamika kusema huko ninakoenda, sasa huko ninakoenda kutakuwa namna gani? Mungu mwenyewe amesema ondoka, nitakuwezeshea mahali unaenda, nitakuwezeshea mahali unaenda, usianze kulalamika. Malaika wakaamua kumshika mkono Na malaika mmoja akasema, usitazame nyuma, jiponye. Ukitazama nyuma utaangamia. Kuna watu wanapenda kutazama nyuma, wameweza kuangamia. Na kama wewe ni mmoja wa mtu ule ambaye umeanza kutazama nyuma, mwaka uliopita ulipita, mambo yaliyofanyika mabaya wachana nayo. Tazamia mwaka huu. Mwaka huu omba Mungu akuchalie. Mwaka huu ukuwe mwaka wa baraka. Mwaka huu ukakuwa na manufaa katika maisha yako. Anza mwanzo mpya. Malaika amekushika mkono. Mungu ametuma malaika, ameweza kushika mkono. Umeweza kufika mwaka huu. Wachana na kulalamika. Kama ni kubariki wenzako, wabariki. Kama ni kuwasaidia, wasaidie na wenda zako. Sijifanya tunaanza kulalamika lalamika hapa. Haitakusaidia, itaharibu baraka ambazo ungepokea. Kuna watu wanaharibu baraka ambazo wangepokea. Ukishasaidia mtu alafu urudi anza kulalamika, umeharibu baraka ambazo ungeweza kupokea kutokana tu na kulalamika. Mwanamke huyu akaweza kutazama nyuma. Nasikia mpaka leo hii alikuwa chumvi. Singependa nawe utazame nyuma ukaweza kuwa kama mwanamke ambaye alikuwa ni wa Lutu. Katika maisha haya uangalie vitu ambazo zitafanya uanze kulalamika. Wakati unalalamika utaanza kuangalia nyuma, utaanza kuangalia nyuma, utaanza kuangalia nyuma. Kulalamika inaanza hivyo na utaangalia nyuma. Kuna kijana mahali hapo uliishi maisha ambayo hayakufurahisha. Leo hii Mungu amekusaidia, amekuchalia, umeweza kuwa mtu mzima. Sahau yaliyopita. Usishinde tu kilalamika, babangu alitesa mama, mama alitesa papa, sasa nimekuwa mkubwa, sasa unataka kulipishia kwa nani? Hayo ni maisha ambayo Mungu alipanga upitie, uwe ushuhuda kwa watu wengine. Sahau yaliyopita, usilalamike. Hiyo unafungia baraka, unafungia baraka ambazo ungepata kijana. Mama, unafungia baraka. Watoto mnafungia baraka. Watu wanalalamika. Unakuta mtu akikueleza hadithi ambayo alikuwa nayo miaka 20 iliyopita. Unaweza anza kulia saa hii, ufikirie tu hiyo kitu imefanyika tu jana. Miaka 20 iliyopita, kama mzazi hakusomesha na ukaweza kufika mahali ambapo Mungu amekufikisha. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu tu. Usianze kuambia tena watu, baba yangu alinichapa, yeye ndiye alimfanya. Umemsamehe. Usipomsamehe, wewe utaangamia tu. Wewe sahau na maneno ya kulalamika. Tazama mbele, tazama mbele. Huyu mwanamke alikataa kusikia na akaanza kulalamika. Nyumba hii tumekaa hapa miaka mingi, tumekaa hapa, tumejenga hii, tumepanda hii, ng'ombe ndio hii, mbuzi ndio hizi, mali ndio hii. Akaanza kulalamika na akashindwa hata. Alilalamika mpaka akaamua kutazama nyuma. Ukitazama nyuma utapoteza. Umefika mahali unataka kupata kazi kijana. Najua maisha ambayo ulipitia si mazuri. Unanitazama, unanisikiza, unasema huyu naye anaongea vitu gani? Sijui kwa nini ninakunenea maneno haya siku ya leo. Sijui utaichukulia aje. Ningependa uyachukulie na ukaweza kuchielewa. Ujielewe kwa nini Mungu amenitumia. Kwa nini ikawa ni vizuri siku ya leo ukaweza kupata maneno haya. Yaliyopita wachana nayo. Tazama mbele. Upige magoti, umuombe Mungu. Kama huwezi, uende kwa mchungaji wako akuombee. Naombe mambo ambayo yaliyotendeka katika maisha ya wazazi wako, yaliyotendeka ukiwa mdogo.
Kama ni roho mbaya iliyofanya maisha yako ikawa hivyo, ukapitia njia ambazo ulipitia. Tumeona watu wengi ambao wamefanikiwa leo hii hawakumbuki maneno ya zamani. Ikiwa itakupendeza, ikiwa utaona ni vyema, na ikiwa utafikiria ni maneno yangu, uende katika kitabu cha Mwanzo 19:15 na usome ukiendelea. Na kama utaelewa zaidi, tafuta mchungaji aliye karibu na wewe na akaweza kusomea na kufafanulie na kusaidie na kuongoza katika maombi ambayo itakuondolea ile roho ya kulalamika, na ukawe mtu ambaye atatazamia mbele. Mungu, imekupendeza nikaweza kunena na mtu huyu kwa maneno haya, lakini kwa sababu imekupendeza na mimi nikaweza kufikisha ujumbe huu, wacha ukaweza kuvunja nguvu ambazo ziko katika mtu huyu za kutokusahau yaliyopita na anze maisha mapya. Mtu mkumbuke tu na ukaondoe ile roho pole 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 mpaka achikute amesamehe na amesahau yaliyopita, atazamie mbele. Malaika ambaye umetumia huyu mtu akaweza kumshika mkono akatazamie mbele mbele, akaweza kufaulu. Hilo ndilo ombi langu. Kwa Yesu nimeomba, amin. Asante ndugu mtazamaji kwa kunisikiza na kuchukua muda wako pia kusubscribe katika YouTube channel yetu kwa kuandika tu jina Lumbasi John, na utaendelea kupokea mengi zaidi, mengi ika hapo. Utaendelea kujifunza na kujifunza mengi yaliyomo hapo. Hadi wakati mwingine tutakapokutana tena, ni mimi wako Lumbasi John mwana wa Enoch. Mungu akubariki.